Royal Media Services continues to connect with listeners across the country through its regional stations. From Busia to Vihiga and all the way to Nakuru, our stations have been on the ground engaging, informing and uplifting communities this weekend. Miriam Nyambura with that story.
Presenters of Mulembe FM, one of the leading regional stations under Royal Media Services, joined residents, fans and local leaders of Port Victoria in Busia County for a Thanksgiving service at the Free Pentecostal Fellowship Church. The service offered a chance for residents to fellowship and interact with their favorite presenters in person.
Hakika kuja kwenyu kumekuwa kwa baraka katikati yetu, sio kanisa peke yake, bali jamii ya Budalangi kwa ujumla, maana imepeana changamoto kwa wengi, hasa wameona baadhi ya watangazaji ana kwa ana, na wengi najua wataendelea kusikiza redio hizi.
Sisi nia ya kuja kushiriki na wasikilizaji wetu ni one of our CSR ways ya kuja kuwa karibu nao, kusikia maoni yao ili tujue venye tunaweza badilisha vipindi vyetu ili viweze kuwafikia kwa njia ile nzuri.
Meanwhile, in Vihiga County, Vuuka FM presenters spent their Sunday fellowshipping with Christian faithful at the African Divine Church Ivwali. Earlier in the day, Vuuka FM team visited Shangilia Children's Home, where they donated food items to support the children.
Hii ni furaha kubwa sana kwa sisi kama watangazaji wa Radio Vuuka FM kufika hapa kuona vile tunaendelea kutukuza Mungu kwa njia mbalimbali. Na tunashukuru pia management ya Royal Media Services kutupatia hii nafasi kuja mashinani na kushiriki nanyi. Na tunaomba kwamba hii haitaishia hapa, tutaendelea kushiriki na kusifu Mwenyezi Mungu.
And in Nakuru County, Radio Citizen hosted the second edition of the popular civic engagement program, Utepeni. The live debate brought together residents and leaders who engaged in a candid discussion on issues affecting the county. Marian Nyambura, Citizen TV.